Mambo vipi, mambo ni aje? This is Lokoma's update kutoka hapa Lokoma TV, na leo tuko tayari kwa ajili ya kukuupdate kuhusiana na Diamond Platnumz na Alikiba. You know, Alikiba na Diamond Platnumz watu wengi wamekariri kwamba wao ni maadui. Like Diamond hawezi kucheza nyimbo ya Alikiba na Alikiba hawezi kucheza wimbo wowote ule wa Diamond Platnumz. So hii imekuwa tofauti kidogo leo bwana. Wakati Alikiba akiwa anasherekea birthday ya moja kati ya mfanyakazi wake kutoka pale ofisini kwake Clown Media. Mfanyakazi wake huyo ambayo ni Ray Jones anasherehekea birthday yake. So Alikiba amemposti Ray Jones katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na jinsi alivyomposti sasa ameweka wimbo wa Diamond Platnumz unaojulikana kama Happy Birthday. So maybe hii inamaanisha kwamba there is no beef between them, labda vile wanavyofanyaga ni katika tu hali ya kufanya game ichangamke, au labda huenda wakawa wana beef lakini sio kihivyo. Wewe umeionaje hii? Tupe maoni yako hapa chini kwenye comments kuhusiana na hili lililotokea, yani Diamond kushuhudia au labda Alikiba kuonekana akiwa ameweka wimbo wa Diamond Platnumz unaojulikana kama Happy Birthday katika Insta story yake akiwa anamuishi mmoja kati ya mfanyakazi wake heri ya siku yake ya kuzaliwa. Ni kwamba Alikiba ana shobo, like anamshobokea sana Diamond, au Diamond ameamua tu like anyways, kwa sababu ni wimbo mzuri, so ameamua zake tu kwamba utumie huo wimbo. Hii imekaa vipi? Tuambie hapa chini kwenye comments, lakini pia tunaweza tena kukua updates kuhusiana na Jay Melody. Sasa hivi kumekuwa na hii trend ya wasanii kusaini wasanii, like mtu unakuwa na lebo yako, unakuwa proud kwamba I'm a boss. Na mfano mzuri ulianza kuanzishwa na Diamond Platnumz alipofungua lebo yake ya WCB ambayo ana wasanii wengi tofauti tofauti, mfano Zuchu, D-Voice, Mbosso, na alishawahi kuwatoa wasanii wengine wakubwa mfano Harmonize na Rayvanny. So ikaja tena kwa Marioo TZ, yeah, amefungua rebo yake ya Bad Nation. Bad Nation, na katika rebo yake hiyo amemsaini kijana mmoja ambaye yeye pia anaimba Bongo Flava anayejulikana kama Stanso, na sasa hivi wameachia nyimbo yao inajulikana kama 2025, inatamba sana huko TikTok na wapi na wapi. Hii imemuinspire Jay Melody once again, na yeye pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story na kuandika kwamba haya mambo ya kuwa na lebo yanani inspire sana, msanii kuwa na msanii wako raha sana. So kupitia maandishi haya aliyoandika Jay Melody katika upande wake wa Insta story, this means that maybe Jay Melody na yeye pia yuko mbioni kufungua lebo yake, sijui hata itaitwaje, Melody Sound, sijui hata itakuwa vipi, lakini Jay Melody ameamua kusema ukweli ya kwamba yeye anakuwa inspired na watu ambao wanamiliki lebo zao alafu ni wasanii. So maybe tutarajie kuona lebo ikiwa imefunguliwa ya Jay Melody. So wasanii wote wenye vipaji kaeni karibu na Jay Melody, ana mawazo fulani hivi ya kufungua lebo. Lokoma's update ndio hii hapana. Usiache kutufuatilia katika Instagram yetu kama Lokoma's TV, lakini pia hapa YouTube please unaweza kusubscribe ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. My name is Mr. D Patrick, napatikana hivyo Instagram. Till next time. Bye.